Ujambo mpenzi, karibu tena kwenye channel yangu. Kama mgeni, tafadhali naomba subscribe. Kama usha subscribe, asante sana. Leo nimewaletea mapishi ya githeri cha malenge. Kwa hiyo samanini sana kwa sababu hapo mwanzo mwanzo sikuonyesha viungo, lakini nilivyotumia hapo ni carrots, viazi, vitunguu maji, kitunguu saumu, na ukipenda na spices unaweza weka. Na baada ya kukaanga hivyo vyote niliongeza tomato. Samanini kwa kuwa sikuonyesha hiyo video nyingine, hiyo video kuonyesha kwa naeka vitunguu, naeka carrots hivyo. Poleni sana. Kwa hiyo tuendeleeni kutoka hapo, lakini ni carrots, tumia carrots, viazi, kitunguu saumu, kitunguu maji, alafu ndo ngeka tomato. Kwa hiyo baada hapo utahakikisha tomato zako, utapika tomato zako hadi zilainike vizuri kama unavyoona kwenye hiyo video, na uhakikishe githeri chako ushakikaanga, ushakitokosa, yani kishaiva. Na malenge unaweza katakata kwa mabichi ama uyachemshe kando. Kwa upande wangu mimi niliyachemsha kando. Na kama endapo itakuwa mabichi basi utaweka wakati ambao kwa utaweka viazi vyako ndio utaweka malenge yako. Kwa sababu mimi yangu nilikuwa nishachemsha, haikuwa na haja kuweka wakati nilipokuwa naweka viazi kwa sababu angevurujika. Kwa hiyo baada ya kuwa tomati zako ishalainika vizuri, kila kitu chako kimechanganyikana vizuri, utaweka malenge yako, na baada hapo utaongeza githeri chako. Githeri hakikisha kimeiva, ushakipika kando kishaiva. Kwa hiyo hapo utatayarisha githeri chako ambacho kwa umekitenga pembeni, utakiweka. Hicho ni githeri chetu. Kwa hiyo utachanganya githeri chako na mchanganyikano uliopo kwenye sufuria. Utakoroga changanyikane vizuri. Kama wewe mpenda supu basi utaweka maji ya kutosha, kama wewe upendi supu utaweka tu size. Na hii githeri ni tamu sana, siwaambie mtu, ni tamu sana, unaweza jaribu. Na hii inaweza kuwa breakfast, unaweza kuwa lunch, unaweza kula supper, inategemea. Unaweza kula wakati wowote. Iko tamu sana, very nutritious. Kwanza au malenge. Hebu jaribuni, jaribuni, hamta regret kabisa kabisa kabisa, wapenzi wangu. Narudia tena kwa wale ambao ni wageni katika channel yangu, tafadhali naomba mnisupport kwa kusubscribe, kushare video zangu na kulike. Na endapo kuna marekebisho yoyote naomba niyapate kwenye comment section. Kitu chochote kile, kama kuna kukosoana ndo kuendelea hivyo, na kama kuna mapishi labda mngependa niwapikie pia, naomba pia niyaone kwenye comment section. Baada ya kusheka matango yako na maji ya kulingana na venye unavyopenda, tatokota mpaka pale utakapopenda. Kama unataka supu supu utaacha na supu supu, na utaweka kidonge cha Royco ukipenda, lakini si lazima, ama Royco ya unga na si lazima. Na baada hapo utaacha kama dakika 5 hivi ama 6 mpaka uvutane, yani githeri chako kivutane vizuri kama unavyoona kwenye hiyo video. Na baada hapo chakula chako kitakuwa tayari, unakiandaa, naweza kula na mkate na kinywaji chochote kile ukipenda, chai. Asanteni sana kwa kuangalia video.